Na onu aebwa $1,000 yose, lakini yo tana ucha atainga taemo $1,000 yawe. Eske akili aluhitaji anuibwa akili? Na wewe je, unatambua kama umeibiwa akili? Nataka sasa na leo utambue kama matumizi yako yanakushuhudia kwamba akili yako inafanya akili sahihi. Matumizi ya pesa unavyotumia pesa inakuambia kwamba akili yako ina akili. Huyo kijana hakuwa na akili, huyo alikuwa kijana. Ili neno linahusu kijana. Tuachane na wazee wameshastaafu. Ni sisi vijana. Sisi vijana tukikaza hii kanisa patawaka moto hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vijana tukianguka katika dhambi hanu tashimone atau. Lomba kake ndote nani wa ye asende olo mlefyo mwingila na kanisa shuku yake. Mtana watenda nile hamwingila mbeya shishingile. Hamwingila lakini ya mwita shishingile. Lomba ka e mabe mobe mole moita omboka male mo mamu kabela ula mto boba wi oko. Waloke mbalolo lolo lwembo ale mtoto wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Lwembo nalo etitafakari na cholona mwana wa kamboni na naona tenda watu wamepotea. Bwana Yesu atuhurumie. Huyo alipotea ugenini, lakini kuna mwingine aliyepotelea nyumbani. Ukisoma hapo hapo hivyo sitasoma. Benu mwiyo soma tu umboka. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyepotelea ugenini alipokumbuka kwa baba kuna mali ya kupitiliza, kwa nini niteseke maisha kama haya? Akili ikarudi, akasema hacha nirudi kwa baba. Nakwambia leo rudi kwa baba.
Amen.
Rudi kwa baba. Rudi kwa baba, kwa maana kwa baba kuna maisha matakatifu. Kwa baba kuna freedom. Utaishi unavyotaka, utakula unavyotaka, utavaa unavyotaka, utalala mtu unaotaka. Lakini kule alikuwa anafika hatua anakula na nguruwe, vyakula vinavyonuka. Huruma sana. Huruma sana. Lakini akili iliporudi ni bino ni modezi ya maka alenganya umbuka umbuka uli iti umbuka uli ila umbuka uli ila, lakini muchula na ngulube ish ngulube ish angulube bichika abo nyonyo nankambi ato naso abili una yo osomona longe acho na maruji ibile wa mula nabo kweli kabisa. Kweli akili ikarudi. Akili iliporudi akasema nirudi kwa baba, kuna mali na zaka, kwa nini naishi maisha ya ovyo na kwa baba kuna mali? Akarudi. Baba alipoona mwanangu ule, akachinja mbuzi, akachinja kondoo, kwa sababu aliyepotea amerudi.
Amerudi.
Kwa sababu aliyepotea amerudi. Na wewe je, umesharudi? Rudi sasa. Rudi tusherekee. Walipoanza kusherekea, olewo lambo kashinda hata nne nishino weano nishino weno toshi mutango tendele nyonke mbochi. Osoyo senjela mbochi ojo malaya yo oso tendele mbochi. Omwana mashimanya ula ngabila chimine. Batu baibikira. Mwachimine. Soma tukumbushe watu. Soma 11 hadi 15.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ndio.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Aha. Ndio.
Akawagawia vitu vyake.
Sawa.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati.
Mnasikia? Kwa maisha ya nini?
Usherati.
Kwa maisha ya nini?
Usherati.
Kwa maisha ya nini?
Uasherati.
Kwa maisha ya nini? Hivyo usherati una faida? Hii tuko la kweli. Usherati una faida. Kwa nini sasa kuzini? Kaa chini. Kwa nini kuzini na wakati hakuna faida? Omoyonga machana lakini tamorizika. Omoeto ayo noso ayo timizaje ya mwili lakini bado umepotea. Bwana Yesu atuhurumie.
Ni bora kutimiza haja ya moyo kuliko kutimiza haja ya mwili. Eti Biblia ikasema, yule atakayeukana mwili wake atapata vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Atakaye viacha vya mwili kwa sababu yangu, nami nitamwongezea. Lakini yule atakaye viacha vyangu kwa sababu ya mwili, huyo kamwe sitamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Eti tumrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza, hatua ya tatu, alipotea kwa anasa. Anasa ni nini? Anasa ni nini? Ineshina ena bino shashinga mesha. Ineshina tabino sha eta e.
Is you?
Sha ipodo abi oshi yungwale. Shini ipodo abi oshi ngwale. Asa omweti ipodo we no maka oyo tishia mnono ilaki. Ulila kakibira undo kema chimanga. Tote. Papa Kondi. Kondi. Unampenda mchaka? Sasa nakwenda kwa mke wa Kondi nione kama Kondi anapenda mke wake. Ashiyeno itabino mpaka nikushe Kondi. Lakini wewe kuda wala Kondi au ndo kema tu etibile wafe.
Wafeli.
Ele kweli ele wope. Angana mundu ni machi ni shishi la elo mpaka wabe ube. Nguvu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anakaa kwa hivyo tu ili apoteze watu wengine kuliko kufanya mauzauza yako ili upate wa kwako. Wewe unafanya mauzauza kupoteza watu, utaanguka na utakapopotelea watu hawatakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aturumie. Eti utakapopotelea atetoshila ndobe na etebi neshi elela ela ke kacho mone tolo eshi elela ale wulwe na mtu awatebya milo omone atucha ebi wa nini mumone agulu tamu mumone ewo ole wolo longo longa akwata minda ya ndaki akwata mende ya milo nembya milo ate shelela omona yo. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Eti tunacheka kwa dharau. Bwana Yesu atuhurumie. Tunacheka kwa huzuni, hatucheki kwa furaha. Ni huzuni. Ni huzuni mtu kupotea na anajiona. Ama mwana shelela ewe mtaala lakini washimone kama mone. Balaba molonda ewe bashimone ewe wa. Eta o Facebook na lo mona kai mu video ni mu wele yo. Nomi ana ale amochiti no game say. Ale mochiti tomona bile bikyo fungulo nchangwa. Ewa eti ungo ye machu la ki achwa yi. Awa yibisa manchanga. Bala banji tena niwe ubole malaya ubole malaya imona unga gira ulu nyuma uyi. Ubole malaya ubole malaya ila amanya nga chimin. Ainge ti ilonda bachimba ilonda mlengo kumbe ewe imlengo. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Twetu alonda nashima kwamba watu watano wano mucho. Batano wai. Watu watano wai. Mwai tutole kama mwai mwai. Mucho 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 mucho.
Alupotea.
Simama now, come on. Okay. Tuseme tunaenda tunatafuta mtumishi asende. Tumata londa mtumishi asende. Mtumishi asende ale ole. Muye mwaya wi. Tolo.
Mwende mwende na mtafuta. Walk around the church.
Tumata londa mtumishi asende tena no. Mtumishi asende.
Mseme mtumishi.
Mwalonda. Ni vita batu mwa ba mochaka. Elake. Elake. Elake ni bikyo ba. Mwamona unga mucho. Elake. Asende ale ole. Asende ale ole. Ni kumbe ewiyo mono. Ewiyo mono njo iba akili alemo. Ngoja. Ngoja. Tole. Tende ma.
Asende.
Mtumishi asende. Inunge ninge. Mtumishi asende. Mtumishi asende. Ni mtumishi ale ole. Mtumishi ale ole. Mtumishi ale ole tamu mone.
Huruma sana. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Ibikyo uba bantu bachimina, mtu achimina taimanya tamanya ngachimina amwe alonda wa chimina, kumbe euyo moro auyo mulonjo. Hayo ni maajabu ya ukishangaa maajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndo haya ibile watu eluikyanga, ndo jinsi watu wanaishi kwa sasa, ndo jinsi watu wanaishi kwa sasa. Wanaenda wanatafuta aliyepotea, kumbe wao ndio wanatafutwa. Huruma sana. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Eti ni wakati wa kutengeneza, wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kutengeneza sasa. Tumeshatambua, tumesikia neno, ni wakati wa kutengeneza. Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova moyoni akatawale. Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako. Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako. Tengeneza maisha yako. Ni wakati wa kutengeneza sasa. Tusimame tumwombe Mungu. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako. Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
What the bed? It's pretty. I love it.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi.
Maisha yako
Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako. Eti leo nimeongea mengi, leo nimeongea mengi ambayo yalikuwa moyoni mwako, ambayo ilikuwa ni siri ya moyo wako, lakini leo Mungu amekuja kukuambia siri yako. Kama moyo unakusuta, kama moyo unakusuta kwamba unatenda hivyo, njoo tutengeneze, kwa sababu kesho kuna maisha, haujui ni lini utakapoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwamba unatambua kwamba hili ujumbe, hii sauti ilikuwa kwa niaba yangu. Kama sauti inakusuta, eti kwamba mwambie Mungu, nataka nikurudie tena, nataka nikurudie tena, ili mbinguni kufanyike sherehe takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Eti nataka nirudi ili na mimi niwe katika watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kila mmoja anajijua yupo sahihi, twende tumwambie Mungu, Mungu nilinde katika maisha yangu yote nisije nikakosana na wewe. Njiani muna mengi, katika mwaka huu kuna mengi yatakayokuwa mbeleni mwangu, yatakayokuja na malengo ya kunishinda, lakini Baba uniwezeshe niyashinde. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kila mmoja muombe Mungu, uniwezeshe niishinde dhambi, uniwezeshe niishinde dhambi, ili nibaki katika ulinzi wako, ili nibaki katika uongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi njoo, njoo uombe Mungu kwa niaba ya watu wote. Na kila mmoja atajiombea, kila mmoja atajiombea kadiri ya Roho wa Mungu anavyomuongoza. Kila mmoja atajiombea, kila mmoja ajiombee kwamba unajua upo sahihi. Ndio, mwanadamu si mkamilifu 100%. Ni kweli unajikwaa, ni kweli unafanya yale, lakini unasema kwamba ni siri, hautajua kwamba Mungu anakuona. Mwanadamu hakuoni ndio, lakini Mungu, macho ya Bwana yaona kila pande. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa maombi.
Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya mchana mwema. Ipo neema isiyoweza kuelezeka mbele yako. Peke yako unaitwa neema, na neema haitufundishi kutenda dhambi, bali neema inatufundisha kuikataa dhambi. Mfalme Sulemani katika nyakati za ujana, kwenye Methali anasema kwamba yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye anayo heri machoni pa Mungu. Neno hili kibinafsi Mungu limeniumiza kwa sababu kanisa hawatambui wako wapi. Watu wanacheka katika neno ole.
Utuhurumie sote, kwa sababu sote ni baadhi ya wale waliocheka na ni miongoni ya wale waliocheka. Bali Mungu utuhurumie. Haujanena mchana wa leo kwa lengo la kufanya mioyo wala nafsi ya mwanadamu ikae ikifurahia, bali atafakari ni wapi alipoangukia. Utuhurumie Mungu. Kati yetu hakuna mkamilifu hata mmoja. Sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa utukufu wako. Lakini lipo neno la faraja. Umesema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sasa tumesimama mbele zako. Kila mmoja nafsi yake inamhukumu kwa yale ambayo anayaishi. Kila mmoja anakumbuka kile ambacho anakitenda. Inawezekana nikaona banzi katika jicho la mwingine, kumbe na mimi nina boriti. Mungu utusaidie. Ninasimama kama mtumishi wako. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja na apokee msamaha wa bure utokao kwako. Ututakase ili maisha yetu tunayoyaishi yaweze kukupendeza. Tunasimama sawasawa na maagizo yako ya kwamba watu wangu watakapoyaacha maovu yao na kunitafuta, nami nitaonekana. Sasa kila mmoja apokee msamaha kutoka kwako. Wapo akina baba, akina mama, akina dada, wavulana kwa wasichana, watoto kwa wazee, sisi sote mbele zako tunajikabidhi uweze kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Sasa ututakase, si kama tunavyokusudia, bali kwa mapenzi yako. Usimame katika maneno yako, ili kwamba tupokee msamaha wa bure, maana yule mshtaki anazunguka kila nyakati akitushtaki kwa makosa tuliyoyatenda. Mengine tunayatenda ni kwa sababu ya mwili tu, ila hatukukusudia kuyatenda. Asante Mungu wetu, maana wewe si mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Tunaamini ya kwamba umetusamehe, nasi utuvike nguvu tuweze kuishinda dhambi. Tusizoelee dhambi, bali tuzoelee neema yako. Asante Mungu, maana utayatenda yote katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno hilo libaki kwako na kwangu kwa jina la Yesu. Amen.